Sikiliza maneno ya Mungu. Mungu akusaidie. Mtumishi, karibu.
Na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Habari za toka jana, kwa wale mlikuwepo, nasema Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kutupa nafasi kubwa ya kuweza kuwepo katika ibada muhimu sana, ibada ya baraka kweli kweli. Sema amen. Kwa wale wasionifahamu, nishajitambulisha juzi, naitwa Mchungaji Bonge. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana. Natokea Mwanza na nachunga kanisa la EAGT, The Evangelistic Assemblies of God, pale Mwanza, kanisa lilokuwa chini ya mtumishi wa Mungu Dr. Moses Kulola. Lakini pia nafanya kazi pia kama mkurugenzi wa TEBE, manake uinjilisti katika kanda ya Ziwa. Semeni haleluya. Semeni amina tena. Semeni amina tena. Kwa hiyo nafurahi sana kukutana na ndugu zangu hapa. Mimi ni Muha niliyeokoka. Haleluya. Na sasa leo nataka nifundishe funguo ya tatu, kujihadhari na manabii wa uongo. Kanisa la Bwana, tunatakiwa kuelewa majira na nyakati za kurudi kwa Yesu. Dunia tunaishi leo imevamiwa. Wanainuka watu kutimiza unabii aliyousema Yesu. Wanaoinuka na kusema sisi ni manabii, ni mitume, si ni nini? Lakini wacha nikwambie, mitume wa kweli hawajisemagi hivyo. Semeni amen. Mnaomba semeni amina tena. Narudia tena, semeni amina tena. Na hapa lazima nifundishe, maana Mungu aliniambia akasema fundisha kwamba nyakati hizi ni nyakati mbaya na za hatari sana. Ndugu zangu, tunapoanza kuona Pasaka imenukia na leo tuko Ijumaa Kuu, hata tujifunze kwa habari ya manabii wa uongo. Unataka kufanikiwa, Bwana amekuweka hapa, tulia hapa hapa, tulia hapa hapa. Hata sauti zivume, hata kelele zipigwe, hata waite waseme kuna mafuta, waseme kuna maji, kataa, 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 baki hapa hapa katika jina la Yesu. Sema amina. Piga makofi mazuri, mbingu zifurahi. Haleluya. Nasema tena haleluya. Hali imekuwa mbaya duniani. Na juzi nimeona kwenye mtandao, nilikuwa nacheza na mtandao kidogo, nikaona maandalizi ya namba 666 tayari yamefanyika. Wale watu wanaonyesha jinsi walivyotengeneza mihuri mizuri sana ambayo itakayofanya kazi kwa kupiga watu namba 666. Lakini maandalizi yake ni manabii wa uongo na mitume wa uongo. Sema amen. Semeni tena amina. Mungu amewaweka mahali hapa pazuri. Toka tumezaliwa, mimi nimekuwa ninasikia watumishi wa Mungu wakituaminisha katika jina la Yesu. Lakini leo jina la Yesu linapotezwa polepole.
Kafikiri ni mchezo. Unaposikia watu wanasema kuna mafuta ya upako, maana mtu amini mafuta ya upako si jina la Yesu. Na hiyo ni kampeni kutoka kuzimu na imekuja duniani. Wakawaza tuwapate watu gani watakaotusaidia kuifanya hii kazi, kuwaharibu watu, kuwahamisha katika uwepo wa Bwana na jina la Yesu, ili watu wasiamini tena jina la Yesu, waamini mafuta ya upako yana nguvu, waamini maji ya upako yana nguvu, waamini vitambaa, waamini chumvi, waamini sabuni. Kumbe ni sabuni tu za dukani watu wana sema amen. Narudia tena, sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni kampeni za kujaribu kulifuta jina la Yesu duniani. Na ndio maana leo ukiangalia vizuri utaona kabisa mtu aliyepewa mafuta ya upako anaweza kutunza vizuri yale mafuta, sio kutunza hela zake vizuri. Anaweza kutunza vizuri yale mafuta, sio kumtunza Yesu moyoni. Yaani anaweza, yani hata kitembea unasikia tu anashikashika, anaangalia angalia, anayatunza tunza. Yaani ni mtu ambaye anaamini sana mafuta kuliko nani? Yesu. Na mimi leo nitakupeleka kwenye maandiko uweze kuona namna ambavyo watu wameondoka kwenye imani zilizo sahihi na wameshaibiwa tayari. Mchungaji, mbona miujiza inafanyika? Nitakwambia. Mimi Bonge ningetaka kuwa hivyo. Hivi ninavyokuambia ningekuwa bilionea sana. Sababu mbinu zote nazijua. Semeni amen. Mbinu zote nazifahamu. Sema haleluya. Narudia tena, sema amina kwa jina la Yesu. Bwana kaniambia tahadharisha kanisa. Hali ni mbaya. Usivutwevutwe na upepo. Mtume Paulo anaandika, anasema siku za mwisho zitakuwa kwa nyakati za hatari sana. Anaanza kuzungumza vitu pale, anasema watu wataiacha imani ya kweli na kusikiliza injili za mashetani na mafundisho ya mashetani. Tena anasema kwa uongo watu wamejikinai, wanasema uongo, wanajua ni uongo, lakini bado wanaendelea kuumiza watu, wanaendelea kutesa watu, wanawatoa watu kwenye imani. Na bahati mbaya sana, hata waliookoka vizuri kabisa wengine wameondoka kwenye kanisa lao, na waliookoka vizuri, inawezekana walitoka hapa, inawezekana waliondoka hapa wakaenda kufuata hizo roho mbaya, hizo roho za mashetani, kwa kufuata miujiza na matendo makuu. Ndugu zangu, miujiza mnafikiri shetani hafanyi? Mnafikiri shetani hafanyi? Kama issue ni miujiza kweli, mnaweza ukafika mahali ukasema hawa wachungaji wetu wamepoa, hawa wamepoa, hawa hatuoni vitu vikubwa vinatokea. Nisikilize mpendwa wangu, hakuna mtu alitapika nyoka, hakuna mtu alitapika mjusi, hakuna mtu aliyetapika sijui nini, hakuna, ni uongo. Eti ametapika wembe, uongo. Na nitakwambia leo, sema amen. Mimi ni kamanda, sema amen. Ndio maana ukiingia pale FB ukiandika kamanda Bonge utaona anatokeza kamanda huyo. Tunamrarua shetani mpaka anakoma. Si useme amina kama unampenda Bwana Yesu. Si useme amina kama unampenda Bwana Yesu. Amina, amina kanisa la Bwana. Manabii wa uongo wametokea. Nilienda Zambia mwaka jana, nimealikwa kwenye kongamano kubwa Lusaka pale. Nimealikwa pale, nikafika hapo. Wakati napokelewa na wenyeji wangu pale airport, napokelewa na wenyeji wangu airport, nikiwa kwenye gari nikashangaa, naona kuna kanisa moja zuri sijawahi kuliona mimi. Zuri, limejengwa kwa vioo, vigae vimetandazwa vizuri mpaka maeneo ya parking za magari. Ni kanisa zuri sana. Lakini kilichonishangaza, nikaona pale nje kuna askari jeshi wako pale na mitutu wanalinda. Baadaye nikauliza yule mwenyeji wangu, niambie, mbona naona hili ni kanisa lakini nje naona kuna askari, kuna nini? Akasema, ndugu, huyu ni nabii. Ehe, kimetokea kitu gani mpaka askari waje hapa? Akasema, hivi unavyoona wako hapa, kuna watu 6 wamepotelea humo kanisa. Watu 6. Na Wakakuta kule ofisini kwa mchungaji kuna shimo refu. Shimo nini? Shimo refu. Shimo refu. Kule ndiko wanakochukulia damu za watu. Lakini najua hapa ni nabii, sikiliza. Na ndio maana hawasomaji Biblia. Wao kazi yao ni kutabiri tu. Naona connection ya Marekani. Jamani, Marekani ni duniani kama hapa hapa Tanzania. Tuko sawa sawa? Nasema tena tuko sawa sawa. Kanisa lile limefungwa kwa sababu nabii yule amefanya yaliyo maovu, kumbe anafanya biashara ya damu za binadamu. Nikashangaa sana. Kwa nini watu wanakufa? Na naposema hivi usifikiri kwamba manabii wa Mungu hawapo, wapo. Na mitume wa Mungu wapo, lakini tofauti yao ni hii. Utamjuaje nabii wa Mungu? Nabii wa Mungu hatumii mafuta, anatumia jina la Yesu pekee yake. Usiyesema amina, inawezekana ushapakwa mafuta hayo. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Nabii wa Mungu, wale manabii original. Ha? Original wanatumia jina la Yesu. Hawatumii maji ya upako, hawatumii chumvi ya upako. Na mwingine ametokea juzi huko South Africa. Yeye ni nabii na ana watu kweli kweli. Na unajua Biblia inasema njia ile iendayo upotofuni ni nini? Ni pana, na waionao ni wengi, lakini njia ile iendayo uzimani ni nyembamba, na waionao ni watu. Jamani, acheni tubaki hivi hivi. Semeni amina, haleluya. Hata tusipoongezeka, hata tusipokuwa maelfu, hivi hivi tulivyo tunatosha kuona ufalme wa Mungu. Sema amen. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Kuliko tuwe wengi kumbe tunapotea. Kumbe tunapotea. Kuna mwingine ametokea huko, yeye amepewa ufunuo. Unajua haya maneno ya ufunuo haya, muwe makini nayo watumishi wa Mungu. Huyu anayesema Bwana amemuonesha hata kuomba haombi. Kwenye ibada kanisani haji. Kwenye mkesha hayupo. Jamani, kuna semina hahudhurii. Halafu kesho anasimama anasema nimepewa nini? Ufunuo gani? Huo ufunuo upelekea watoto wako na mume wako na mke wako. Kanisani, kanisa la Mungu. Maufunuo ufunuo haya ni mabaya sana. Sema amina, haleluya. Unaboa, nasema sema amina kwa jina la Yesu. Sema sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nyakati hizi ni za mwisho, lazima tupeane makavu makavu, ili usije ukasema sikusikia, waliniambia tu pole pole. Lazima na wakemeaji tuwepo. Sema amina tena. Sema amina tena. Sasa yule anatumia dumu. Hii dawa ya Mungu inaitwa dumu. Anawaspray watu machoni. Receive anointing. Nini dumu? Sasa watu wamekuwa vipofu. Ukusikia Kenya hapo. Kenya mwingine akaamka, yaani jamani, pamekuwa takataka sasa duniani. Akainuka mwingine, yeye amepewa ufunuo wa dawa ya panya. Dawa ya panya. Hamkusikia kwa taarifa za habari? Dawa za panya ndizo zinazotumia, eti Mungu amempa ufunuo. Dawa ya panya ina upako wa kung'oa mizizi ya shetani. Sasa akamwambia kuleni, rambeni, rambeni wote, rambeni, rambeni. Wakaramba, wakaramba, wakaramba. Kenya tu hapa. Watano wakadedi. Wengine wakaokolewa. Kimbizwa hospitali haraka haraka. Ndio wakaokolewa pale. Yule jamaa akakamatwa akawekwa ndani mpaka leo. Lakini anaitwa nabii. Semeni amen. Semeni tena amina kwa jina la Yesu. Semeni tena amina kwa jina la Yesu. Lazima tujihadhari na hao wanaoaminisha vitambaa vina upako kuliko jina la Yesu. Tujihadhari nao. Wanaoaminisha watu sabuni Mnanielewa vizuri kanisa la Bwana? Mnanielewa vizuri kanisa la Bwana? Nimesema manabii wa kweli wapo na mitume wa kweli wapo, lakini tutamjuaje? Yesu anasema mtawatambua kwa matendo yao, mtawajua hivyo. Tunawajua kwa sababu tunapima kile wanachotumia. Kama kiko kwenye Biblia kimetajwa hapo, tunaruhusiwa au tumeambiwa kinaweza kafanya kitu gani. Kwa mfano, mafuta yalitumika kwa anointing wa mfalme. Aliyechaguliwa mfalme, kwa mfano mfalme Daudi aliwekewa nini? Mafuta. Hatukuambiwa tuwapake watu mafuta. Anauma kansa, mwingine anasema mimi nauma hapa. Ninakwambia hebu vua nguo zote, pandisha alafu nipake. Mtu anapakwa. Yaani sasa huu si ni uganga wa kienyeji? Semeni amen. Narudia tena, semeni amen. Kwa nguvu kila mmoja aseme amina, amina tena. Haleluya. Tujihadhari sana. Hali ni mbaya kweli. Na moja ya mambo yanayomleta Yesu haraka ni pamoja na wimbi la manabii wa uongo kutokea. Tusome Mathayo 24. Mathayo 24 mstari ule wa 3. Mathayo 24 mstari wa 3. Yule kijana aliyekuwa ananisomea jana, kama angekuwa yuko sharp angesoma haraka haraka. Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha,
wakamwendea kwa faragha wanafunzi wake,
wakasema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
wakasema, tuambie mambo haya unayotueleza, mambo haya unayotufundisha yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako Yesu?
na ya mwisho wa dunia?
Na mwisho wa dunia?
Niendelee.
Endelea.
Mstari wa 4. Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
angalieni mtu akiwadanganya, kwa sababu wengi watakuja
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, kwa jina langu watalitumia jina langu,
wakisema, mimi ni Kristo,
wakisema mimi ni Kristo.
nao watadanganya wengi.
Anasema Yesu, hao jamaa wakitokea watadanganya wengi.
Nanyi mtasikia habari za vita
Yesu akasema mtasikia pia habari ya vita na matetesi ya vita.
na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayana budi kutokea.
Angalieni msitishwe. Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Kaa rafiki yangu, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nipe amina Bwana, nisikie raha. Sema amina kwa jina la Yesu. Wanafunzi wakamketisha Yesu, halafu akaanza kuwafundisha, akaanza kueleza habari za siku za mwisho na jinsi atakavyokuja. Wakamwambia, Bwana sawa, umetufundisha tumeelewa, lakini tunataka kujua dalili za kurudi kwako. Yesu anawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa kuwa wengi watakuja kwa jina langu. Sema haleluya. Wakisema mimi ni Kristo, wakisema mimi ni Yesu. Hamkusikia Kenya alitokea mtu mmoja anajiita Yesu? Wangapi mlisikia hiyo? Alipojiita tu Yesu akavuma vuma, ameshadedi tayari. Akainuka mwingine Kongo. Hamkumwona yule wa Kongo? Wangapi mlimuona? Watu msiseme nasema tu au nabuma. Naye akajiita nani? Yesu. Tena akasema mimi ni mwana wa Mariamu, halafu naweza kutembea juu ya maji. Tembea sasa tuone. Jinga ujinga. Semeni amen. Mnaniboa kweli, semeni amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akajitangaza akajiita nani? Yesu. Unaona kila kinachotokea kinatimiza unabii wa nani? Wa Yesu aliyousema, aliyoutabiri, na hizo zote zinatuonesha ni dalili za mwisho wa dunia na kurudi kwa Yesu Kristo.
Mwaka juzi akatokea mtu mwingine anajiita Yesu Urusi. Jamani, tajiri, bilionea. Halafu yeye ana uwezo mpaka kutembea juu ya maji. Urusi. Fuatilieni tu habari na mitandao hiyo mtaona. Urusi. Yule jamaa siku moja akaandaa sherehe juu ya maji. Amekusanya wanawake wameacha waume zao. Amewakusanya wanaume wengine wenye akili zilizokaa kushoto kushoto. Wameondoka kwenye miji yao wamekwenda kumfuata. Sasa mwaka juzi walikuwa wanasema alikuwa na waumini 5,000. Hao ni watu wazima. Akaandaa sherehe juu ya maji. Wali ukapelekwa juu ya maji, sio kwa gari wala kwa ndege, kwa maji mtu anatembea. Watu wakakaa juu ya maji wakaanza kula wali na nyama. Makalio hayakulowana. Walipoona huo muujiza mkubwa namna hiyo, wakasema bila shaka huyu ndio nani? Yesu. Sasa wakatoa taarifa watu wakasema huyu ndugu baada ya kuwa wanawake wamekuwa wengi, wamevutika, wameenda pale, na kwa sababu ni tajiri na watu wanapeleka mali zao, mtu ana hela account benki milioni 100, anaenda anazichukua anampelekea. Mtu ana milioni 30, peleka. Maana hawa jamaa ajenda zao ni noti, ajenda zao ni hela. Hakuna kitu wanafundisha habari na haya maneno huwezi kusikia wanafundisha, wala huwezi kusikia kwa manabii wanasema dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Uliwahi kusikia? Huwezi kusikia wanawakataza watu dhambi. Huwezi. Kila siku anatafuta kaandiko kama muujiza fulani. Semeni haleluya. Semeni haleluya tena. Sasa mwaka jana wanasema kila mwanamke aliyeko pale amezaa mtoto wa kiume. Kumbuka wamezaa waliwaacha huko nyumbani. Sasa amezaa watoto wa kiume na hao watoto ni wote wote wa kiume. Hakuna mwanamke mule ndani, wote ni wa kiume wale watoto. Halafu wote ni vile vile kama hivi. Yaani kama hivi bonge nizae mtoto hivi hivi na mwanya. Kila kitu. Ndio watu wameanza kushtuka kwamba kumbe tumepotea. Bwana asifiwe. Jamani, nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema watadanganya wengi sana. Anasema mtasikia matetemeko na mtasikia habari za vita huku na kule, vita zinatokea. Au nyinyi hamjasikia vita jamani? Hamjasikia vita eti? Vita zipo, zimetokea vita, watu wamekufa vibaya. Hakuna kitu sitasahau. Kama siku moja tuko nyumbani pale kwetu kijijini. Siku hiyo ninaona mama mmoja anakimbia na mume wake wanakimbia kutoka Burundi, wamepigwa, mama amekatwa maziwa yote mawili. Sitasahau hiyo kitu, maana niliona kwa macho yangu. Na walipokimbilia hapo, mama akawahi kumwona yule mama, akaenda akampokea, baadaye akampeleka hospitali. Yule baba amemkata mguu, mguu wake upo. Sikiliza mtu wa Mungu, vita zimefanyika, watu wamekufa hawana hata idadi yake, lakini hata leo vita bado inafanyika mpaka duniani hapa. Watu wanaendelea kuuana siku hadi siku. Unasema mchungaji, unasema nini? Nenda Syria utaelewa kile nazungumza. Watu wameisha, hawapo. Kila siku mitutu yote inayotengenezwa ni kwa ajili ya binadamu. Mtu anakuambia mimi na nyuklia, huwezi kunitambia kwa ajili ya nani? Ya mtu, sio ng'ombe. Semeni amen. Jamani, semeni amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Yule mama nakumbuka alikufa, maana alikuta damu zinamwagika. Arabagamba ati utaraburo ufuano burwano bunia. Yaani kwa kweli dalili zote za kurudi kwa Yesu zimeshatimia. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yesu anasema msitishwe na hao.
Wa dunia. Ili tujifunze kwamba tuyaonapo hayo, Yesu anasema changamkeni sasa. Haleluya. Anasema myaonapo yanatokea, changamkeni. Mnapoona mitume anatokea, changamkeni. Manabii wanatokea, changamkeni. Vita zinatokea, changamkeni. Njaa zinatokea, changamkeni, mjue kwamba majira ya karibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niongeze Mathayo 24:24. Niongeze Mathayo 24:24. Twende kaka.
Mathayo Mtakatifu sura 24, sura 24 mstari 24, katika jina la Yesu.
Anasemaje hapo?
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo
Anarudia tena anasema kwa maana watatokea Wakristo uongo.
na manabii wa uongo.
Sikiliza, Yesu anasema haya sio maneno ya Mungu, ni maneno ya Yesu. Anasema watatokea Wakristo uongo na manabii wa nini? Wa uongo. Watatokea manabii wa kweli. Sawa sawa. Anasema wa nini?
Wa uongo. Nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Hapo. Anasema hivi Yesu, hao manabii wa uongo wakitokea watakuja na ajenda ya miujiza. Anasema watatoa, tafasiri yake watafanya. Watafanyaje? Watafanya. Watafanyaje? Watafanya ishara na miujiza mikubwa, kiasi kwamba akifanya unamuona mchungaji wako hajawahi kufanya, unasema kwa nini nikae hapa napoteza? Huyu ndiye mtumishi wa Mungu wa kweli, kumbe ni fake. Na wengi wameibiwa na kitu kinachoitwa miujiza, sio neno la Mungu. Nabii mmoja Mwanza akawaambia washirika wake hivi, leo nina upako wa kwenda kuchukua magari na nyumba na nini. Halo, tuko na watu hapa. Nasema na nini? Magari na nyumba. Kwa hiyo ukitoka hapa kanisani, nimeshakuombea, nimeshakupaka mafuta ya upako na maji ya upako, umekunywa, si umefanyaje? Ukikuta gari lolote njiani limepakwa ukalipenda, weka mkono, sema la kwangu hii. Ukikuta nyumba yoyote imewekwa pale, sema la kwangu hii. Sasa nikasema siku hiyo sijui nilikuwa wapi, maana nilitamani kagari kangu na kenyewe kawe pale, ili nimkute mtu mmoja mjinga asiye na akili gorofani, ambaye hajui mimi nimeteseka, nimehangaika kwa kupata kale kagari, nimeomba na kufunga muda mrefu, nimetembelea miguu ya kutosha. Sasa Bwana akanikumbuka, akanipa kaaliko lango la mbinguni, angalau natikisa natikisa naenda. Nikasema ilitakiwa niwepo nimkute kwenye gari yangu, ameweka mkono wake, anasema eti hii ni gari yangu, nitamfumua teke, ataangukia mbali sana. Wewe sio tutafute kwa shida, wewe unakuja kuchukua tu from nowhere. Why? Watu ambao gorofani nondo hamna, kokoto hazimo, mchanga ni mwingi, hey, simenti kidogo. Wakawa wanaenda kwenye magari ya watu, eti wanaweka nini? Mikono, gari yangu hii. Kwa upako wa nabii yangu hii. Semeni amen. Nauliza tena, semeni amina. Kanisa la Bwana, semeni amina tena. Mambo haya ni muhimu sana tuyafundishe kwenu myajue.